Basi mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea mapokeo yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Wana wa jimbo la Morogoro wamefurahishwa zaidi na jambo hili na wanaonekana wanafurahi zaidi kwa ajili ya kumpokea askofu wao mteule. Na basi mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tayari mtahiniwa wetu ameshawasili katika viwanja hivi vya kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, tayari kabisa kwa ajili ya ibada ya masifu. Askofu mteule namuona ndani akiwa anajaribu kuwapungia mkono na kuwasalimu baadhi ya viongozi wa kanisa, na watu wakiwa wanaendelea na furaha hii, huku vijana wa scout wakiendelea kuonyesha ukakamavu wao jinsi namna nzuri ya kumpokea askofu huyu mteule. Naam, na pia naona kuna magari ya baadhi ya maaskofu wanaoendelea kufika na kuwasili hapa, na baadhi ya waumini wakifika kwa shangwe kubwa kwa ajili ya kumpokea baba. Na basi mpenzi mtazamaji, hiyo yote ni furaha ya wana hao wa Morogoro kwa ajili ya kumpata askofu huyu.
Scout tunawapoteza wenzenu huko kazini.
Naam, basi baba ameshashuka kwenye gari yake na tayari kabisa kwa ajili ya kupokelewa na kwenda kuingia katika ibada ya masifu jioni ya leo. Naona wana Morogoro wana furaha zaidi. Na pia vijana wao wa scout wanaendelea na mapokezi, lakini pia namuona askofu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Gervas Nyaisonga, pia amesimama pembeni kwa ajili ya kumsindikiza askofu huyu mteule katika ibada yake hii ya masifu jioni ya leo. Na basi vijana hawa wa scout wanamvalisha skafu baba askofu mteule kama kuonyesha ishara ya heshima na makaribisho yao kwake.
Salute! Mstari fungua!
Na mpenzi mtazamaji, unaloliona hapa sio picha bali ni ukweli halisi. Tukio hili rasmi linaloendelea hapa jimboni Morogoro la mapokezi ya baba askofu mteule Lazaro Msimbe. Naona pia maaskofu mbalimbali wakiwa wanamsindikiza sakristia kwa ajili ya kubadilisha mavazi na kuanza rasmi ibada ya misa takatifu.
Mtazamaji, hili ni tukio la kihistoria na huwa linatokea mara chache zaidi kupata askofu kwenye jimbo. Naona wana Morogoro wamefurahi kweli kweli. Naona masista pia wakiwa wamevalia kofia za rangi ya njano zenye picha ya Baba Msimbe. Hii yote ni kuonyesha mapenzi mazito alionayo kwake na mapokezi mazuri kwake.
Piga keri ya ajali tu, unaweza kuchukua picha nzuri kupata kwenye keri ya ajali. Chukua vizuri tu. Kuna picha nyingine kwa nyuma kwa pale chukua vizuri.
Naam, basi pesi mtazamaji wa Jugo Media, kama unavyojionea mwenyewe, shangwe bado zinaendelea na mapokezi mazuri ya kumpokea Baba Askofu Mteule Msimbe, na kwa ajili ya kuenda kuadhimisha masifu haya jioni ya leo na kesho kwa ajili ya kuingia katika ibada ya misa takatifu ya kuwa askofu rasmi. Naona wana Morogoro wakiwa na furaha zaidi na zaidi, wamefurahi kweli kweli na wamempokea kwa shangwe na ndelemo na vifijo hadi ikafikia hatua ya baba kutokwa na machozi. Hii ni kuonyesha furaha jinsi gani alionayo na mapokezi mazuri aliyowakuta nyumbani kwao. Ulikuwa nami Dismas Moses, nyuma ya kamera kwa Alex Edmund. Karibu tujumuike kwenye ibada ya misa takatifu.
Angalia na kuridhika, kisha atamrudishia waraka huo askofu mteule, naye atawaonyesha mapadri na maaskofu waliokuwepo hapo nje. Baadaye watashangilia kwa makofi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya tukio hilo kuonyesha ile hati ya Baba Mtakatifu, ndipo makamu wa askofu mteule Padri Mikisi atamkabidhi funguo ya kanisa kuu, yaani kanisa hili tulilomo humu ndani. Atamkabidhi askofu mteule funguo hizo, na askofu mteule atatumia funguo hizo kufungua mlango mkubwa wa kanisa.